Sababu nimesema lazima umpindue mtoto, umtoe kwa mapaja umlete kwa matiti.
Utafiti kuhusiana na masuala ya kiafya unaonyesha kwamba maziwa ya mama yana virutubishi muhimu kusaidia katika makuzi ya mtoto, mbali na kuzuia vifo vinavyoweza kuepukika.
Kuna umuhimu wa kunyonyesha watoto for 6 months kwa sababu maziwa ya mama iko na kinga ya mtoto, iko na virutubishi vya kutosha kuzuia mtoto magonjwa, and especially even wakati wa corona, itamzuia pneumonia wakati wa baridi, itamzuia kuhara kutapika, itamzuia magonjwa mengi, iko na kinga ya kupambana na magonjwa. Na pia maziwa ya mama inasaidia mtoto in IQ, in bonding, kwa hivyo inazuia infection. Ni muhimu sana kunyonyesha mtoto for 6 months ili kwamba umwepushe mtoto na maradhi kama early childhood diseases like kwashiorkor, underweight, mtoto kuwa stunted. Mtoto akinyonyeshwa 6 months unamwepusha na hatari nyingi sana za maisha.
Kunyonyesha kuna umuhimu mkubwa haswa kwa kuchochea homoni za mwili kujijenga na mara hiyo kumtuliza mwana.
Hizi zote hivi lazima tuondoe.
Inashauriwa kwamba mama mzazi iwapo atakabiliwa na changamoto ya kumnyonyesha mwanawe asake ushauri wa daktari ili kujiepulia balaa.
Maziwa ya formula ama maziwa ya mkebe inatakiwa itumiwe na mama katika prescription ya daktari kukiwa na sababu. Mtoto anaweza kuwa hana mama, labda mama aliaga ama mama is very sick ama kuna dawa anakunywa ambayo inaweza dhuru mtoto. Maziwa ya mkebe haistahili itumiwe bila daktari, ushauri wa daktari.
Wataalamu wa masuala ya kizazi wanadokeza kuwa kumnyonyesha mtoto kikamilifu kwa miezi 6 kunaweza kuwa mojawapo ya njia za kupanga uzazi. Kauli mbiu ya wiki hii ya kunyonyesha duniani ni kuwa kunyonyesha ni jukumu la pamoja, na hivyo jamii imehimizwa kuzingatia kunyonyesha mtoto kwa miezi 6.
Jamii inaweza ingilia kusaidia mama ananyonyesha for 6 months, pia wakiwa na ule uhamasisho kama vile ninaongea, wajue umuhimu wa kunyonyesha, kwa sababu wasipojua mama anapotoka hospitali unakuta katika ile jamii na katika yale mazingara, hapo ndio mama anaambiwa kunywe apae mtoto maji, hapo ndio mtoto mama anaambiwa apewe mtoto matunda, patie mtoto chakula. So kama tunaweza wapatie ile support watu wa jamii kwamba mtoto anyonye, yule akipokea ile information atafuata na atanyonyesha 6 months.
Haya yanajiri wakati serikali kupitia Wizara ya Afya ikiweka sheria ili kuhakikisha kuwa waajiri wametenga sehemu maalum ya kunyonyesha watoto. Faith Ndeto, Undugu TV.